Raila Odinga. Sasa kufuatia kufutiliwa mbali kwa kesi ya kupinga ushindi wake, yupo huru kumiliki taji la kushikilia taifa na makazi ya ikulu ya rais wa Kenya. Ruto anangoja kuwa amri jeshi mkuu na kuchukua uongozi kutoka kwa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta. Naam, Mheshimiwa William Ruto ni nani? Ruto ni mwanasiasa ambaye tangu kuanza kupiga kampeni zake na kumezea mate viti vya uongozi mwaka 1997 hajawahi katu kuanguka. Alikuwa kijana aliyeshikilia nguzo za chama cha KANU kilichoongozwa na marehemu Daniel Arap Moi. Alikuwa mwanasiasa wa kuwaleta wafuasi wengi zaidi kwa kuzungumza kwake.
In our party and in our government. We don't have space for those things.
Anafahamika kwa msimamo wake thabiti wa kisiasa, mwenye ucheshi na unamruhusu kutangamana upesi na wananchi, haswa anapotafuta nafasi yake ya uongozi. Ruto anatoka kwenye jamii ya Kalenjin, jamii kubwa sana nchini na ambayo imewahi kuwa na rais ni mwanaye Daniel Cheruiyot na Sarah Cheruiyot ambaye alizaliwa tarehe 21 mwezi wa Disemba mwaka 1966 katika eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu. Ruto alisomea katika shule ya msingi ya Kamagut na kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet katika kaunti ya Nandi. Baada ya kukamilisha elimu yake ya upili, alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi mwaka 1990 na kufuzu kwa shahada ya sayansi na mimea na wanyama, kisha akarejea tena na kufuzu mwaka 2016. Baada ya kufuzu, alihudumu kama mwalimu katika eneo la kaskazini ya bonde la Ufa, ambapo pia alikuwa kiongozi wa waimbaji katika kanisa la African Inland Church AIC. Ruto alimwoa Rachel Ruto na wakajaliwa kupata watoto saba. Safari ya siasa ya Ruto ilianza alipojiunga na vuguvugu la vijana wa KANU, kauli mbiu yao ikiwa ni kuhakikisha kuwa hayati Rais Daniel Moi atachaguliwa kwenye uchaguzi huo wa mwaka 1992. Wapinzani wao walikuwa wa vyama vya Ford Kenya, Ford Asili na DP ambavyo vilikuwa mbioni kumtimua Moi ambaye muda huo alikuwa uongozini kwa zaidi ya mwongo mmoja. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997, Ruto alijibwaga kwenye kinyang'anyiro na kuwania kiti cha ubunge cha Eldoret kwa tiketi ya chama cha KANU, ambapo aliwabwaga wapinzani wake. Katika uchaguzi wa mwaka 2002, Ruto alimuunga mkono mwaniaji urais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa chaguo bora la Ruto, ila akabwagwa na Mwai Kibaki aliyewania kwa chama cha NARC. Ruto na Uhuru wakasalia kuwa wapinzani. Baada ya uchaguzi huo, Ruto alichaguliwa kama katibu wa chama cha KANU huku Uhuru Kenyatta akiteuliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Ruto alimuunga mkono Raila Odinga kwenye uchaguzi tata wa mwaka 2007 ambapo Odinga na Ruto waliyakataa matokeo ya uchaguzi huo wakidai kuwa kulikuwa na wizi wa kura, jambo ambalo lilipelekea kuibuka kwa ghasia hatari za uchaguzi nchini. Ushirikiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ulienda mrama baada ya salamu za maridhiano almaarufu handshake kati ya Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga mwaka wa 2018.
Is because it created a mongrel of a government. Nobody knew where government stopped and where the opposition started.
Kutoka kwenye maisha ya chini, kutembea kwa miguu tupu, kuuza kuku na njugu kando kando ya barabara na hatimaye kuja kuvaa viatu akiwa na miaka 15. Ruto akajitwika jina la Hustlers Nation itakayowainua wenye mazao ya chini, yani bottoms up, ambayo ilionekana kuwa na mvuto zaidi nchini Kenya. Na sasa baada ya matokeo ya uchaguzi ya Agosti 9, alijinyakulia asilimia 50.49 ya kura milioni 7,176,141 ambazo zimempa ushindi na nafasi ya kuwa rais mteule, ushindi ambao ulipingwa na Raila Odinga. Na baada ya mahakama ya upeo kufutilia mbali kesi hiyo, Ruto ataapishwa tarehe 13 Septemba kama rais wa taifa la Kenya, jukumu kubwa zaidi la uongozi na atatawala kwa miaka 5 za kwanza. Ruto ataandikwa kwenye historia kama rais wa tano wa jumuiya ya taifa la Kenya, Rais William Samoei Ruto. Moses Okech, Look Up TV.
Asante sana Moses Okech. Na kwa hivyo basi nimekuwa wako Lame Kaungo, lakini kwa hivi sasa ninakuacha basi na wasifu wake.